Lakini pili, kuwa kuna tatizo la utunzaji usioridhisha wa vishikwambi ambao ulisababisha vishikwambi 20,000 kuharibika kabla ya kugawiwa kwa walimu nchini. Na ndio maana wakati mgao ulitakiwa kila shule kupata vishikwambi 10, yani walimu 10, matokeo yake shule zilipewa vishikwambi 4 tu kwa sababu ya changamoto hizo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameeleza. Sasa katika eneo hili tuna mapendekezo yafuatayo. Moja, TAKUKURU kwa kushirikiana na mkurugenzi wa makosa ya jinai wafanye uchunguzi wa kijinai, criminal investigation, katika mchakato mzima wa manunuzi ya vishikwambi vya zoezi la sensa na maendeleo ya watu. Wakati uchunguzi huo unaendelea, watu wote waliohusika na mchakato wa manunuzi hayo wasimamishwe kazi kupisha uchunguzi. Na hili tuliambiwa kwamba bodi ya zabuni ya Wizara ya Elimu ndio iliyofanya procurement ya hivi vishikwambi 150,000. Lakini pili, kuna vishikwambi ambavyo vilichukuliwa bila makubaliano, sababu ilitakiwa vishikwambi vinunuliwe vitumike kwenye sensa, halafu warejeshewe wapewe walimu. Sasa kuna vishikwambi ambavyo vilipotea potea njiani, ambapo tunapendekeza kwamba kama kuna mtu yoyote au idara yoyote ya serikali ambayo ilichukua vishikwambi hivyo bila makubaliano virudishwe mara moja na kupatiwa walimu, kwa sababu umeona kuna upungufu mkubwa wa walimu pale juu. Hoja yetu ya mwisho mwaka huu inahusu TANROADS. TANROADS mwaka 2021/22 kwenye bajeti ya Bunge ilitengewa shilingi trilioni 2.9 kwa ajili ya kutekeleza mpango kazi wake wa kujenga barabara 88 hapa, na naomba nimnukuu CAG alichokiandika. Kwa mujibu wa mpango wa manunuzi wa mwaka ulioidhinishwa kwa mwaka wa fedha 21/22, TANROADS ilipanga kutekeleza miradi 88 ya barabara kwa kutumia bajeti iliyotengwa ya shilingi trilioni 2.9 inayofadhiliwa na serikali. Hata hivyo, hadi kufikia tarehe 30 Juni mwaka 2022, mwaka wa fedha ulipokwisha, TANROADS ilitoa zabuni kwa mkandarasi mmoja tu, huku ikiacha zabuni za miradi 87 ya barabara yenye thamani ya shilingi trilioni 2.9 bila kutolewa, ambapo ni asilimia 99.9 ya miradi yote iliyopaswa kutekelezwa mwaka huo, na kama inavyoonyeshwa katika mpango wa mwaka wa manunuzi. Sasa hoja hii inathibitisha malalamiko ambayo wabunge waliyatoa bungeni mwaka jana kwamba hapakuwa na mradi hata mmoja mpya uliotekelezwa na TANROADS. Wabunge walipotoa malalamiko hayo, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson Mwansasu alimtaka Waziri wa Miundombinu Profesa Makame Mnyaa Mbarawa kuthibitisha kama malalamiko yale ya wabunge ni kweli, lakini waziri akasema kwamba hapana, TANROADS imetekeleza. Kwa ukaguzi huu wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni kwamba waziri alisema uongo bungeni, sababu mkaguzi kafika mpaka tarehe 30 Juni hakuna kilichotekelezwa. Uongo huo ulithibitishwa na siku ile spika wa bunge alimwita mwenyekiti wa kamati ya bunge, mbunge wa kutoka wilaya ya Tanganyika, jimbo la Mpanda vijijini, anaitwa ndugu Kakoso, alieleze bunge kama kamati yake ni kweli haijaona mradi hata mmoja. Na yule mwenyekiti wa kamati ya bunge ya miundombinu akasema kwamba hapakuwa na mradi mpya hata mmoja, lakini bado waziri akasisitiza kwamba kulikuwa na miradi mipya. Sasa CAG amethibitisha kwamba hapakuwa na matumizi ya fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara katika mwaka wa fedha 21/22. Swali la kujiuliza, na ndio swali ambao wananchi Wanapaswa kujiuliza, ambalo CAG hakulijibu katika ukaguzi wake wa mwaka huu, ni kuwa fedha hizo zilizotengwa na Bunge shilingi trilioni 2.9 kwa ajili ya miradi ya barabara ambayo TANROADS hawakuitekeleza zipo wapi? Hili ndio swali kubwa ambalo la kujiuliza. CAG hakulijibu na sisi hatuna majibu. Bunge limetenga 2.9 trillion kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya barabara kutokana na mpango wa manunuzi wa TANROADS. TANROADS walitangaza zabuni moja tu, asilimia 99.9 ya kilichotengwa. Na CAG ikasema ilitangaza zabuni, wala hajasema kwamba hata hiyo zabuni mkandarasi alipatikana na barabara ikajengwa. Hapana. Sasa kama bunge lilitenga fedha, TANROADS haikuzitumia hizo fedha, hizo fedha 2.9 trillion ziko wapi? Hili ndio swali ambalo ni muhimu sana kuulizwa, linahitaji majibu ya serikali na linahitaji CAG pia kulitafutia majibu. Sasa sisi tunapendekeza hatua zifuatazo katika eneo hili. Moja, baada ya kuthibitisha kuwa waziri wa miundombinu Profesa Makame Mnyaa Mbarawa aliwaongopea wabunge kwa kusema uongo bungeni, tunamtaka Waziri Makame Mnyaa Mbarawa awajibike kwa kujiuzulu na kuliomba radhi bunge. Pili, tunamtaka mkurugenzi mkuu wa TANROADS ajiuzulu nafasi yake au rais amfukuze kazi mara moja kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake. Na tatu, kutokana na wingi na ukubwa wa miradi mikakati unaotekelezwa na Wizara ya Miundombinu, reli ya kisasa, shirika la ndege la taifa, upanuzi wa bandari, viwanja vya ndege nchini na ujenzi wa barabara kama hivyo ambavyo mnaona mwaka mzima umekatika, hamna barabara hata moja iliyoanza kujengwa katika mwaka wa fedha 21/22. Tuna shauri mamlaka za juu za nchi zitafakari kama ni sahihi kuendelea kuunganisha Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi. Kutokana na hoja ambazo zimeibuliwa, tunadhani jambo hili la kuunganisha zile wizara litafakariwe kwa kina. Sasa kama tulivyoeleza hapo awali, uchambuzi wetu wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali umetazama maeneo 10 tu ambayo tumeyachagua kutokana na umuhimu wake kama ambavyo tumewaelezea. Hata hivyo, hoja za ukaguzi katika ripoti nzima ni nyingi sana, na sisi tumeshawaeleza kwamba kupitia mawaziri vivuli, kila waziri kivuli atakapokuwa anatoa taarifa kwa waandishi wa habari ya uchambuzi wa makadirio na ya matumizi ya bajeti ya wizara husika, atakuwa anarejea hoja za ukaguzi kwenye maeneo ya wizara yake, kwa sababu bila kufanya hivyo hazitaisha na baadhi ya hoja zingine zitakaa kwenye makabati, hazitaibuliwa na hatua hazitachukuliwa. Sasa licha ya hoja mpya zilizojitokeza kwenye ukaguzi wa mwaka huu, hoja nyingi ama zinajirudia rudia kutoka miaka ya nyuma au ni mwendelezo wa maamuzi tuliyoyafanya nyuma, yani makosa ya nyuma. Kwa mfano, hoja zote za ukaguzi katika shirika la reli Tanzania, kampuni ya ndege ya taifa na mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere ni hoja ambazo msingi wake haswa ni maamuzi ya tangu mwanzo tulipoanza kutekeleza na kubuni na kutekeleza miradi hiyo. Jambo la kushangaza ni kuwa serikali haichukui hatua zozote za kurekebisha makosa ya nyuma ili kuzuia hasara ambayo inaendelea kulikabili taifa. Hakuna sababu kwa nini makosa ya mchakato wa manunuzi ya treni na mabehewa kwa ajili ya mradi wa SGR ulioanza mwaka 2018 hayajarekebishwa mpaka sasa na yanaendelea kujirudia mpaka mwaka 2022. Hakuna sababu kwa nini hoja za fedha kwa ajili ya jamii inayozunguka mradi wa bwawa la Nyerere wilaya ya Rufiji kwa kina Kuruthumu Mchuchuli, waziri wetu kivuli wa TAMISEMI, hakuna sababu ni kwa nini hoja zile za mabilioni ya fedha utekelezaji wake bado haupatiwi majawabu. Fedha nyingi sana. Hakuna sababu kwa nini makosa ya mchakato wa manunuzi ya ndege, uamuzi wa kuhamishia Ikulu wakala wa ndege za serikali na mfumo wa umiliki wa ndege bado kurekebishwa mpaka sasa, ilhali mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameonyesha madhara ya hayo kila mwaka. Hakuna sababu kwa nini madhila yaliyoteswa na kuporwa mali zao kupitia mfumo wa plea bargain hayashughulikiwi licha ya CAG kupendekeza hatua mahususi ambayo ingelifanya suala hilo kumalizika, na hatua hiyo ni kuundwa kwa tume huru ya uchunguzi, Judicial Commission of Inquiry. Ni kwa nini serikali inapata kigugumizi kurekebisha makosa ya nyuma bila ya woga ili kuliokoa taifa na legacy au urathi wa maamuzi ya hovyo ya huko nyuma? Majawabu tunayoyapata katika eneo hili la usimamizi wa fedha za umma ni kwamba mambo ni yale yale yakifanywa na watu wale wale wa chama kile kile. Suluhisho la dhahiri kwa Watanzania ni kuiondoa serikali ya CCM madarakani na kuipa dhamana ACT Wazalendo ili isafishe nchi yetu, ijenge uchumi shirikishi wenye kuzalisha ajira nyingi na bora, na ipambane na ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma bila ya woga wala upendeleo. Tumeibua hoja na mapendekezo mbalimbali katika maeneo ambayo tumeyaainisha. Tunaitaka serikali na vyombo vingine ambavyo tumeelekeza mapendekezo yetu kwao kutafakari kwa kina mapendekezo yetu na kuyafanyia kazi. Watanzania wanataka kuona hatua zikichukuliwa dhidi ya ubadhirifu unaotolewa na taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Vyombo vya uchunguzi wa masuala ya jinai kama TAKUKURU na DCI wanaelekezwa na sheria kuchukua hatua mara moja wanapoona ukakasi kwenye ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sheria ya ukaguzi wa umma imeweka utaratibu huo kwa uwazi. Idara ya Usalama wa Taifa pia imeweka maafisa katika kila wizara, idara na mamlaka za serikali ili kuweza kusaidia kutambua mapema dalili zozote za ubadhirifu, lakini hatuoni msaada wowote wa kuwa na watu hawa katika idara hizo za serikali. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ina mtihani mmoja, nao ni kusafisha urathi, legacy, wa maamuzi ya hovyo.